الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المتقين وعباد الله الصالحين. Ndugu zangu Waislamu, wanaume kwa wanawake, popote pale tunapopatikana, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tunamshukuru Allah muumba mbingu na ardhi kwa kutupa siha aljumua ya leo kujumuika ndani ya nyumba za Allah kwa ajili ya ibada ya swala ya aljumua, tukiwa ni watu wenye siha na afia. Tunamshukuru sana Allah kwa neema hiyo na zinginezo. Tunamuomba Allah azifikishe swala na salamu kwa kipenzi chetu Alhabib Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Pia zifike kwa kizazi chake kitakatifu, pia kwa masahaba wake Mtume ambao ni wacha Mungu na waja wa Allah wote watendao mema. Ibadallah, ayuha almu'minun, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul fi muhkami kitabihi al-aziz al-Quran al-Karim fi surati al-Hajj, surati al-Hajj raqam 22, sura ya Hajj ambayo ni sura namba 22, anatuambia katika aya ya 25, 26 mpaka 27. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal ladhina kafaru wa yasudduna an sabilillahi wal masjidil haram alladhi ja'alnahu lin-nas sawa'an al-'akifu fihi wal-bad ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم. وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, alhamdulillah, tumo katika matayarisho na maandalizi makubwa wote mahala tunapopatikana Waislamu, matayarisho ya kuitekeleza ibada kubwa ya haji. Waislamu katika Afrika tumo katika matayarisho adhim kwa ajili ya ibada hii adhim. Waislamu walioko Asia vile vile wamo ndani ya matayarisho makubwa kwa ibada hii kubwa. Waislamu walioko Amerika zote mbili, kaskazini na kusini, matayarisho ni haya haya.
Na pia hao Waislamu walioko Arabuni matayarisho ni hayo hayo dunia nzima. Sasa hivi habari ambayo tuliokuwa nayo Waislamu vifuani na vichwani mwetu ni hija. Waislamu, kwa ufupi kabisa, mimi nitaisoma aya moja na hizi zingine Mungu akitujalia katika aljumua zinazokuja, hatua kwa hatua, ili tusije tukachukua muda mrefu sana katika ibada hii adhim. Mwenyezi Mungu katika Surat Al-Hajj ambayo ni aya ya 25, Waislamu, Qur'ani yetu tukufu hii ni kitabu la raiba fiha, kila shaka, ni maneno kuntu, ni maneno fasaha na safi kabisa. Tunazo jumla ya sura 114 ambazo zimejumuisha aya 6342. Shekhe, zote hizi ni mwongozo kwa ajili yetu. Sasa kwa kipindi hiki ambacho tulichomo ndani yake matayarisho ya ibada ya haji, hebu tumtizame Allah subhanahu wa ta'ala kabla hatukuingia humo ndani ya haji. Anazungumza nini? Anatufahamisha nini juu ya mahala pale patukufu dunia nzima? Waislamu wote tunaelekea kule, na sikuambii kwamba swala zetu za kila siku ni lazima qibla. Unapoizungumza qibla, maana yake unazungumza Masjidul Haram, na Masjidul Haram unaizungumza Al-Ka'batul Musharrafa, ambavyo vyote hivyo vimo ndani ya jiji la Makkah al-Mukarrama. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia hivi, innal ladhina kafaru, wale ambao hakika, inna hakika, wala shaka hakuna, wale walokufuru ambao wamepinga neema alizowapa Allah subhanahu wa ta'ala, wakajifanya hamnazo, hawazioni na wala hawazitaki, na kumbe wanazitaka, lakini wallahi wazikufuru hivi hivi waziwazi. Tena hawakuishia hapo na ukufuru wao huo, wayasudduna an sabilillah, wanazuia watu wasiweze kuifata njia ya Allah kwa njia mbalimbali. Shekhe, kwa kalamu zao wanaandika makala mbalimbali katika magazeti, katika vitabu na katika mitandao, kuwakatisha Waislamu tamaa kwamba Mwenyezi Mungu huyu sisi tutamjuaje na vipi tumjue? Wanaleta shubuhati, mambo mengi ambayo ya kuwafanya hawa watu waungane na wao katika ukafiri wao. Na si hivyo tu, an sabilillah wal masjidil haram, watu hawa wabaya kabisa ambao wanaikufuru neema ya Allah, haishii kufuru kwao, bali wanasambaza kila mahala kwa njia wanazoziweza kuhakikisha kwamba watu hawamtii Allah, hawamjui Mwenyezi Mungu, na watu wasithamini wala kuheshimu wala kutekeleza ibada adhimu ya haji ndani ya Masjid al-Haram, ndani ya msikiti mtukufu. Mwenyezi Mungu anaueleza Masjidul Haram, alladhi ja'alnahu linnas, ni msikiti ambao huo Masjidul Haram ambao uko Maka tumeujaalia, tumeupa hadhi, tumeufanya kuwa sisi linnasi, kwa watu wote. Tizama Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia msikiti ule linnasi, ni kwa watu wote. Wa Afrika weusi twende pale, wa Amerika wekundu, Wahindi wekundu kule Marekani waende pale, sijui watu wa manjano wa China na Majapani waende pale, wazungu weupe wa kutoka Ulaya kaskazini, Norway, Sweden, sijui wote, Finland pale, kila mahala linnasi, watu wote, kwamba msikiti wetu ni ule Masjidil Haram, sawaan alakifu fihi walbad, wote wote hawa watu hawa wanatakikana kwenda kule kupiga goti, kufanya itikafu, kufanya ibada mbalimbali mule ndani, wawe ni wa pale pale Maka au na wakutoka nje kabisa katika vitongoji vya nje ya Maka, wote ni kwao pale Masjidul Harami linnas, na sio msikiti wa Waarabu tu, wa Afrika tu, Wahindi peke yako, wazungu peke yao. La, linnas, Masjidul Haram ni msikiti wetu sisi wote, twende pale tukatekeleze yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha na ametuongoza na kutuelekeza kwamba twende pale. Waman yurid fihi biilhadin bidhalim, na mwinginewe yoyote yule atakayefanya mambo yake ya kuleta kufuru zake, kuleta upinzani wake, ugaidi wake, mulhidu hadha rajul, anataka kuleta ndani ya Masjidul Haram, anataka kufanya bidhulmi, mambo ya zulma, zulumati, kudhulumu haki za watu, kuwazuia watu na kadhalika wasiweze kutekeleza ibada zao ndani ya Masjidil Haram. Allah anasema simuachi huyo, nudhiqhu min adhabin alim, tutamuonjesha hapa juu ya mgongo wa ardhi adhabu yenye kutia uchungu na maumivu makali, na kesho akhera anasubiriwa na moto mkali kabisa. Waislam, Allah subhanahu wa ta'ala atuambia wazi wazi ndani ya hii Surat Al-Hajj kwamba Masjidil Haram, msikiti mtukufu wa Maka, Allah subhanahu wa ta'ala ameujalia kuwa ndipo mahala ambapo watu wote tunatakikana twende pale kwa ajili ya kufanya ibada. Ziwe ni ibada za kukaa kitako, ni ibada za kusimama wima, ibada za kukesha, ibada mbalimbali. Pale ndiyo kwetu ya muminun, ya muslimun, wote tunatakikanwa tufike pale kwa ajili ya ibada hiyo. Na inshallah baadaye tutaona Mwenyezi Mungu namna gani alivyoweka utaratibu. Maana yake yeye ajua wako wengine watoka mbali sana na wengine nafasi hawana, basi Mwenyezi Mungu akatuwekea nafasi maalum na maelekezo maalum kwamba istitaa, uwezo wa kimali na wa kisiha na afia na salama na amani. Sasa sisi kwa ujumla Masjidul Harami ni kwetu. Kwa hivyo Waislamu dunia nzima wanapokuwa katika matayarisho ya kuweza kuitekeleza ibada ya haji, ni jambo ambalo lililotukuka kabisa, ni jambo ambalo limewekewa misingi na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba watu wote tuelekee huko. Kwa hivyo Muislamu wewe mahala popote ulipo, madhali shuruti zile ambazo zinatakikanwa kwa wewe binadamu Muislamu kwenda kuitekeleza ibada tukufu ndani ya Al-Masjidil Haram, usirudi nyuma, usiogope. Manake leo tuna vipandwa vinavyokwenda haraka, na huko mbele inshallah katika aljumua zinazokuja mtaona Allah Subhanahu wa Ta'ala alieleza kabisa kwamba watu watakuja. Nabii Ibrahimu aliambia, waambie watakuja kwa vipando vya aina mbalimbali. Kwa hivyo usiogope ya muumini ndege kwamba nitaanguka itakuwaje. Maanake watu wengine waoga, uwezo anao. Sasa anasema mimi nikipanda ndege, la, akitizama hali ile kule juu hewani itakuwaje? Nafsi yake inamwambia hapana, usiende, utakufa. Ya mu'min, almaut, almaut. Hata kama wewe umelala kitandani kwako ndugu yangu, unaondoka tu. Hata kama wewe ndugu yangu umekaa kwenye kiti chako cha fahari cha mapesa mengi, unaondoka tu. Madhali shurti zile zimekamilika, wala usibakhilie na wala usione vibaya. Hakikisha kwamba unajiunda na kuweka nia kisawa sawa kabisa kwamba ninakwenda kutekeleza ibada ndani ya Masjidil Haram ambayo iko Maka. Waislam, tizameni vipi tumeweza kuupata msikiti ule. Msikiti ule una maelezo marefu na Qur'an imetuambia hatua kwa hatua. Nikimalizia hii aya ya pili ambayo ni ya 26, Nabii Ibrahim ndiye ambaye alo Onyeshwa na kuambiwa sasa matayarisho yafanyike kwa ajili ya kuupata huu Masjid Haram. Maana yake sio vile watu wengine wanavyosema kwamba hawa Waislamu msikiti wao wa Maka ni msikiti ambao wanakwenda kuabudu miungu ya Kikuraishi ya Kiarabu, kwa sababu Waarabu wale walikuwa kabla ya Uislamu wa mtume wetu Muhammad aliotuletea sisi, basi wao walikuwa na mambo yao ya kienyeji, wakifika pale wanafanya mambo ya ajabu, na hata tunaambiwa kwamba wakati mwingine walikuwa hata hawavai nguo, wakiwa watupu wa mnyama, wanazunguka zunguka, wanapiga mirunzi na huku wanacheza cheza kama wanga kuzunguka ule msikiti. Sasa baadhi ya watu wengine wakajalia kwamba Waislamu wa Afrika na watu wengineo, nyinyi mmeacha ibada zenu, mnaofuata ibada za Waarabu. La, sio za Waarabu. Hebu tizama hii aya inayofuata ambayo tunaambiwa Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim anaambiwa rasmi kwamba mahala pale kuna vitu unatakikanwa pale uvishughulikie, na baadaye tuweze kupata jengo maalum, Baitullah, nyumba ya Allah, kwa sababu ni miaka mingi imepita pale panatakikanwa kurekebishwa. Miaka mingi imepita na mabadiliko mengi yametokea. Anafundishwa Nabii Ibrahim, bismillahir rahmanir rahim, wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayt an la tushrik bi shay'a wa tahhir baiti lit-ta'ifina wal-qa'imina wa ruk'a sujud. Nabii Ibrahim anaambiwa, Ibrahim, sasa tayarisha, anza sasa, jenga baba, kuna mahala maalumu ni hapa ambapo unatakikana wewe uweze kuitayarisha nyumba ya Allah. Nabii Ibrahim, tuliweza bawana li Ibrahim, tulimuandalia Ibrahim, tulimuonyesha Ibrahim, tulimfundisha Ibrahim makana albait, mahala ambapo nyumba maalum, Bait al-Atiq, ni nyumba ya kale ile, si mchezo. Japokuwa leo ukienda Maka unaona kana kwamba wallahi kwamba la, hii Maka tena ndio ile Maka tulioambia Baitullahi al-Atiqi, mpya safi, mambo ya kileo kabisa. La, unaambia ni Baitullahi al-Atiqi, yale ni marekebisho tu na kadhalika. Aliambiwa Nabii Ibrahim kwamba sasa hapa ndipo mahala alionyeshwa, tayarisha ujenge nyumba ya Allah, msikiti wa Allah. Na mahala hapa ni mahala pa tauhid. Hawa Waarabu walikuwa wakifanya mambo ya shirk katika nyumba hii tukufu na waliowatangulia na kadhalika. Wewe hakikisha kwamba mahala hapa ushirikina marufuku kabisa, alla tushrik bi shay'a. Nabii Ibrahim, waambie kwamba mimi ni kosa kubwa kabisa kufanya ushirikina, kunishirikisha mimi na hiyo miungu yao, akina Manata, akina Uzza, akina nani, marufuku hapo, hakuna mambo ya ushirikina. Watahiri baitiya litaifin, na nyumba yangu hii safisha, itoharishe kwa namna mbalimbali. Miongoni mwa tohara, kutoharisha nyumba ni kufanyika ibada za kitauhidi za la ilaha illa Allah. Humo ndani kutakuwa alqaimina, watu waliosimama wanaswali, wanafanya ibada, wanaomba dua, waruka, na wengine wakiwa katika hali ya rukuu na wengine wakiwa katika hali ya sujudu. Kwa hivyo Waislamu, msikiti wetu wa Maka, Masjidul Haram, ni msikiti wetu annasu, watu wote ambao wao wamemkubali Allah subhanahu wa ta'ala. Wale wengine wote ambao wamekufuru na wakawa wanaeneza huo ubaya wao kwa watu kwa njia mbalimbali, upingaji wao na ugaidi wao, Mwenyezi Mungu anasema hapa mahala ni pahala pa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Anaokwenda kinyume, nudhiquhu, tutamuonjesha, tutamuadhibu adhabu kali kabisa. Kwa hivyo Waislamu tuhakikishe tunajiimarisha na tunaimarisha nyumba ile ya Allah Kwa kwenda kwa wingi kabisa, huku tukiwa ni mukhlisina lillah, tumesafisha vifua vyetu na mioyo yetu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, tutekeleze maamrisho yake subhanahu wa ta'ala, tupate neema zake, tupate maisha mazuri fi dunia wal akhirah, kwa kuwa ni watiifu mbele ya Allah ambaye yeye ndiyo aliotuumba na kutuweka juu ya mgongo huu wa ardhi hii. Tunamwomba Allah ataufiq, atupe nguvu na siha na utashi, atuondolee matatizo, atuondolee wasi, ili tuweze kwenda huko kwa salama na amani, na tukiwa ni watu ambao hatuna shaka wala wasiwasi wowote, tukiona furaha na fahari ya kuitikia wito wa Allah subhanahu wa ta'ala kwenda kufanya ibada maalumu ya haji katika msikiti mtukufu, katika ardhi tukufu ya Makka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد. اللهم صل على محمد وآله وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المتقين وعباد الله الصالحين. عباد الله، أيها المؤمنون والمؤمنات، أيها المسلمون والمسلمات، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. Ndugu zangu Waislam, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake alizotujaalia. Tunamshukuru Allah kwa siha na afia. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujaalia, kutuonyesha nuru ya Uislamu. Alhamdulillah, tumo ndani ya furaha kubwa kwamba sisi tupo kwenye siratun mustaqim, sirata alladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Tunashukuru Allah kwa neema hii. Na kuhusieni na mimi mwenyewe pia najihusia, tuwe na takwa. Bila takwa, ndugu zangu Waislamu, mambo yetu yote yatakwenda hovyo. Ibada zote tutakazozifanya zitakuwa hazina maana, zitakuwa ni hovyo. Muislamu, siku ile ya hukumu mbele ya mahakama ya uadilifu na haki, mahakama ya Allah, wewe ujikute kwamba amali zako, kazi zako za kheri ulizozifanya, maisha yako yote kwamba ni bure. Ni hasara kubwa kabisa. Ili tuweze kuepukana na msukosuko huo na matatizo hayo, Waislamu tunatakikana tuwe na takwa. Takwa itaondoa misukosuko tulionayo. Takwa itaondoa mivurugano ambayo imetawala ndani ya binadamu na watu. Takwa itamkimbiza shetani almal'un, atakimbia. Ukisema a'udhu billahi minash shaitani rajim, anakimbia mbali kabisa. Ukiwa na takwa, wala hawezi kuja kukuchezea katika ibada zako na katika mambo yako mbalimbali ambayo unayoyafanya, ndugu yangu Muislamu. Ndugu zangu, katika hutuba yetu ya pili, kwa mukhtasari kabisa, kwa ufupi, Allah subhanahu wa ta'ala atuambia ndani ya Qur'ani tukufu, waman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, sadaqallahu al-aliyyul azim. Yeyote yule ambaye atafanya amali Nzuri ya kheri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anairidhia, subhanallah, ukaifanya kwa moyo safi, hata kama itakuwa ni kidogo, wewe ukaiona kwamba si chochote kitu, lakini umeifanya kabisa kwa ajili ya Allah, qurbata ila Allah. Allah anasema kwamba utaona malipo yake, atakulipa, hakuachi. Sasa Waislamu tunaambiwa mithqala dharratin, kidogo kabisa. Mwenyezi Mungu hakudhulumu. Mwenyezi Mungu sio mdhulumati, anakulipa. Sasa shaka inatoka wapi ya muslimun? Mpaka tukajikuta sisi Waislamu tunakuwa na matatizo makubwa, tunaingia ndani ya shida kubwa, tunakuwa na wasiwasi mkubwa. Hivi tuna shaka na Allah subhanahu wa ta'ala muumba aliyetuumba? Hatuna shaka, ndio ukweli ulivyo. Jambo lolote la kheri tunalolifanya, Allah subhanahu wa ta'ala anatulipa malipo ya kweli kabisa, ya hakika kabisa. Na kesho ambapo hakika ndipo mahala ambapo al-akhira ndio maisha yetu marefu kuliko haya tuliyokuwa nayo juu ya mgongo wa ardhi, tunayapata kule. Sasa Mwenyezi Mungu atupe nini ya mu'minuna ya muslimun? Tujitahidi kuwa ni watu tunaotenda mema. Nini maana ya watu kwenda haji? Kuna maana nyingi wanakwenda Maka, lakini miongoni mwa hizo Waislamu ni kwenda kuitizama neema tuliyoipata sisi Waislamu, kuwa sisi tunapatikana katika mabara yote ya ulimwengu huu, na hata viumbe wengine ambao hawaonekani kwa macho ya kawaida tunakuwa nao wanatekeleza ibada ile adhim. Na pale ya muslimun tunapata imani ya ajabu kabisa, kuona kwamba la, hili jambo, Uislamu huu ni Uislamu wa kafata linnas, watu wote, watu wa rangi mbalimbali, watu wa mataifa mbalimbali, warefu kwa wafupi, wanaume kwa wanawake, wote tunajumuika pale kwa ajili ya ibada ya haji. Mashekhe, wallahi, katika amali ambazo zinatujenga kiakida, kiimani, hii ni mojawapo. Na sisi ambao hatupati nafasi, vile vile tunapata faraja kubwa kwa ndugu zetu ambao wanakwenda kule. Na ulimwengu wa leo, wallahi, tunakuwa tunawaona namna gani wanavyoendelea kufanya ibada na mambo mbalimbali wanaotakiwa kuyafanya wakiwa katika ardhi tukufu ya Maka ya mu'minun. Inatujenga, inatuimarisha. Kwa hivyo Waislamu, tuchukue fursa hii adhim ya muda huu wa maandalizi ya haji kuhakikisha sisi mapungufu yetu yale, mashimo mashimo yale ambayo yanatukwaruza kila siku, tuhakikishe ibada hii adhim inasaidia kuyafukia, ili tuweze kupata takwa ya kweli na tuweze kufanya amali zetu tukiwa tunaamini na tukuwa tuna hakika kwamba wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatuachi hivi hivi, anatulipa. Mwenyezi Mungu anatulipa na wala hatuachi hivi, na malipo yale tunayoyapata kwa kutekeleza kazi ambazo yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujaalia ni makubwa, na sisi tutafurahi na kupata neema nyingi sana siku zile, kuona kwamba jambo lile tulilolifanya, kutekeleza ibada ya Aljumua, kutekeleza ibada ya haji na kufanya matendo mbalimbali, siku ile tunaambiwa ndiyo haya, ndiyo haya. Maana yake ndani ya faili lako, kitabu chako bwana ni hasiba baba, unatizama unaliona mwezi fulani tarehe fulani ndio hili hapo, sema alhamdulillah, wallahi ningezidisha sijui ningekuwa katika daraja ipi ya pepo ha? Kwa hivyo Waislam, msimu huu wa haji tuuchukue kwamba ni msimu muhimu kabisa wa kuimarisha akida zetu, kuimarisha umoja wetu, kuimarisha mshikamano wetu katika la ilaha illa Allah, kauli ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akiwaambia Waislamu wa mwanzo wa Maka, akiwaambia qulu la ilaha illa Allah tuflihu, Basi sisi tuhakikishe tunapokwenda Maka na wale tunaobakia hapa, kwa baraka ya wenzetu wamekwenda kule, neno lile litukariri sana katika vifua vyetu na tuliweke katika vitendo, ili tuweze kupata baraka nyingi za neno lile la ilaha illa Allah tuflihu, kwa sababu kinyume cha la ilaha illa Allah mafanikio na kadhalika hatuwezi kuyapata. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala khairil anam khatam al anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa salli wa sallim ala amiril mu'minin al-Imam Ali bin Abi Talib al-Murtada. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Khadijati al-Kubra ummul mu'minin wal mu'minat وعلى بضعة رسول الله سيدة نساء العالمين فاطمة بنت محمد. اللهم صل على محمد وآله. وعلى الإمام الحسن بن علي المجتبى. اللهم صل على محمد. وعلى الإمام الحسين سيد الشهداء. اللهم صل. وعلى الإمام علي بن الحسين زين العابدين. اللهم صل على. وعلى الإمام محمد بن علي الباقر. وعلى الإمام جعفر الصادق. وعلى الإمام موسى بن جعفر الكاظم. وعلى الإمام علي بن موسى الرضا. وعلى الإمام محمد بن علي الجواد. وعلى الإمام محمد بن علي النقي. وعلى الإمام حسن بن علي العسكري. وعلى الإمام محمد بن الحسن المهدي. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة. فيها طويل يا أرحم الراحمين بحق محمد وآل محمد.